Nashangilia timu ya mwanangu John Bocco. Wameyakanyaga sasa kwa JKT hawawezi. Watayakanyaga, wameyatimba na watatoka weusi kama Kakome yule.
Matuta hayana mwenyewe. Na yote washukuru Mungu kwamba vibali vilikosekana. Hii yote mimi nalia na viongozi wangu. Sijui changamoto ilikuwa sehemu gani. Kwa sababu unapokutana na timu mpinzani wako alafu dabi ya Yanga Princess pamoja na Simba Queen ni dabi kubwa, na kila mtu alikuwa yuko attention na kuitolea macho dabi hii. Tunatarajia mechi ilikuwa tarehe 24, mechi ikaahirishwa. Hiyo yote ni kutokana na vibali. Leo ni tarehe 2, tarehe 2 tunaona first 11 inaanza na wachezaji wazawa tupu. Hakuna mchezaji wa kigeni hata mmoja. Na yote tunatarajia kwamba ni vibali vilikuwa bado havijafanya nini? Havijapatikana. Dakika zimeenda 20, 30 na vibali vinapatikana, wachezaji wanaingia. Wamejitahidi kwa upande wao, wameonyesha ushindani mkubwa toka waingie na hata wale waliokuwepo kumiliki dakika moja, kumiliki goli moja ndani ya dakika kadhaa, na ni wachezaji ambao hawakuwa first 11 hawakutarajia kama ndo wataenda kushiriki mechi hii. Ni performance ya hali ya juu, wameonyesha uwezo mkubwa na wao tunawapongeza. Lakini pia wameingia wachezaji ambao walipata vibali kwa baadaye, wameonyesha performance ya hali ya juu. Dakika za mwishoni kabisa tumeweza kurejesha goli. Goli zimerudi, matuta hayana mwenyewe. Hii yote tunarudisha kwetu sisi mashabiki, tumeumia kiukweli. Hatukutarajia kama mtani wetu msimu huu atakuja kutuondoa katika hii ngao ya hisani hatua ya awali nusu finali. Lakini
Msimu uliopita alikuwa mlikutana naye kwenye ligi mara mbili, lakini mlikuwa mnamfunga na moja mlitoa sare. Yanga Princess msimu huu unaizungumziaje? Imebadilika, lakini pia usajili uliofanya na wachezaji ambao wapo nao.
Yanga Princess imekuja kitofauti. Imesajili na ilikuwa iko kwa siri zaidi. Na niwapongeze kitu kimoja, wameonyesha ushindani. Tulitarajia kila siku tunakutana na Yanga Princess ambayo tunaifunga alafu tunaondoka. Lakini mwisho wa siku leo hii tumekutana na Yanga Princess ambayo inaonyesha ushindani wa hali ya juu. Tumeweza kucheza mpira mzuri na wao wameonyesha mpira mzuri. Japo kwa upande wetu sisi mwanzoni tulianza kwa itilafu kidogo. Baadaye tulirudi tukarecover tukaenda sawa. Wameonyesha ushindani. Hii yote ni kuwapongeza. Wamefanya usajili, lakini pia hata viongozi wao kuna kipindi waliwatenga hii Yanga Princess. Lakini kwa siku hii ya leo nimeona kwamba kuna umoja fulani umerudi kuanzia mashabiki mpaka na viongozi wao. Hii yote ni kuonyesha ushindani kwenye ligi inayokuja ya wanawake.
Elia Mpanzu. Tukubadilishe
Unanikosha.
Kwani ile mzee saluti jenerali ishaondoka?
na kukoshana nini sasa?
Haijaondoka ile, iko live ile.
Ila Elia Mpanzu.
Kwani msimu huu umeniona na namba mimi mgongoni?
Si ndo Zena anasema ile.
Amekuja Elie Mpanzu, winga ya kusawazisha pembeni mbele, weka tufunge. Bwana hatari. Kwanza ule usajili umenikosha sana. Msimu huu nafikiri Mohamed Dewji Boss is back na amekuja kitofauti zaidi. Kwanza ile signing ya Elie Mpanzu hatukuitarajia kwa mapema hivi. Tulimuona na alizungumzwa sana takriban msimu wa jana, msimu huu, lakini mwisho wa siku tumeiwini saini yake. Nafikiri kwenye dirisha dogo tayari atakuwa kila kitu kinaenda live. Kuna mmoja lazima age mashindano. Mimi sitaki kujua ni nani. Lakini kama mashabiki tumefurahi, tumeona kwamba viongozi wetu wako serious na wanajua kitu tunahitaji.
Ila uko tayari yani.
Walijua kwamba tunajaribu kwa msimu huu, ila tunawaambia kwamba tuko live na tutaendelea kuwa live. Msimu huu tunajenga timu na tunashindana na tunaitaka kombe.